Unaweza ukaongea nacho, unaweza ukasema naye ukasema unachotaka. Sasa kiliinuka kama kivuli, maana mimi ni kama ni kivuli kiufupi.
Lakini kinaonekana.
Kinaonekana yani ni kama mtu, picha kabisa ya mtu unavyomuona yule mtoto alivyotokea.
Ah, sawa. Ah.
Nikaweka kwenye kikopo kwa masharti, nikageuka, tukaenda mpaka nyumbani.
Sawa.
Tufika asubuhi, nikachanjwa chale humo mgongoni, nilichanjwa sehemu nyingi. Mama mkwe akaniambia, sasa unahitaji kwenda kutafutia maisha wapi?
Sawa.
Nikamwambia mimi ninasikia kuiwa kwenda Kahama.
Kahama. Sawa.
Sasa akasema sawa, utaendea bure Kahama,
Mm.
ila utafute kwa miezi 3 kisha utarudi. Jioni tutakuangalia, tukupe direction na nani atakupokea huko.
Mm. Sawa.
Kweli ilifanyika jioni, nikapokelea, nikaambiwa, nikapewa shilingi 2,000.
Mm. Sawa.
2,000 tu mama mkwe alinipa mimi.
Mhm.
Ila kama amenipa na dawa nyingine iko kwenye kopo, hii dawa akaniambia utakuwa ukitaka kitu chote unajipaka, alafu nafunua mfuniko ili kopo litatu, hichi kivuli huyu mtu atatoka.
Yeah. Mm.
Utakachokuwa unahitaji kusema na sisi utumie huyu, utakachokuwa unahitaji ongea na huyu, ndiye atakusikiliza.
Sawa. Sawa.
Nikasema sawa. Ilipofika asubuhi nataka kuondoka sasa, nikapaka ile mikono, nikafunua, kikatoka, kikasujudu, nikakiambia kwamba mimi nataka niende Kahama, kwa hiyo utangulie mbele yangu.
Mm. Sawa.
Ikakiri. Sasa sikukirudisha, ila mimi nikawa ninaongozwa na chenyewe.
Sawa. Kinatembea.
Ilipita pikipiki barabarani, kumbe chenyewe ninaposimamisha chenyewe ndio nikisha kusimamisha kinaingia kinavuruga ufahamu wako.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nitakalo kuambia wewe utalifanya kwa mujibu wa akili, ila kwa sio wewe.
Sawa.
Nifika nikamwambia yule mtu naomba usafiri wa kwenda Mlusagamba shingapi? Akasema panda twende. Nikapanda.
Mhm.
Nimeshuka Mlusagamba nikakuta kuna gari, nikaambia nataka kwenda Munzani, panda twende.
Mhm.
Nikapanda mpaka Munzani. Nimefika Munzani nikakuta kuna gari, niambia naenda Kahama, panda twende.
Kote panda twende. Sawa.
Nikapanda. Sasa waliniambia ukishuka tu stendi kuna mtu atakuja kukupokea, atakutafutia sehemu ya kulala, asubuhi atakuja kuchukua enda kutafutie kazi.
Mm. Kupokea. Mm.
Kwa sababu unajua kuchoma chips na nini, utaenda kufanya kazi hizo.
Sawa. Sawa.
Ila tunakusogeza kwa sababu kuna mambo tunataka tuyafanye ili ufikie kupata hizo fedha.
Sawa.
Basi nilipofika tu Kahama, nimeshuka hapo Bijampora hapo,
Mm.
nilishangaa, nimesema nikaona kuna baba mmoja amekuja akaniambia habari ya saizi nzuri, bila shaka we ni mgeni eti? Nikamwambia ndio, nimekuja kutafuta maisha, lakini sina hela kulala guest.
Mm.
Akaniambia njoo nikupeleke guest, nitakulipia, halafu kesho nikuje nikuchukue nikakutafutie kazi.
Mm. Ndio.
Nilimweleza kwa undani kazi ninayojua, akaniambia sawa.
Mm.
Akanipeleka, akanilipia, akaninunulia na chakula cha shilingi 1000. Bado ile 2000 yangu ndio ninayo hiyo tu.
Sawa.
Sasa nilipofika ndani, kile kivuli kikasimama mbele yangu, nikakiita,
Mm. Mhm.
nikakiambia rudi nyumba, rudi ndani ya nyumba yako mpaka pale nitakapokuhitaji.
Yeah.
Nikafunua lile kopo, kaingia, nikafunika. Sasa mimi asubuhi nilijipaka dawa, kuna dawa nilikuwa nimepewa za kuwa naoga mara kwa mara, natumia najipaka ninachotaka kufanya, za mvuto, za biashara.
Ah. Ah.
Basi ilitokea hiyo njia, nikalala mpaka asubuhi. Yule baba kanifata, akanipeleka pale stendi kufanya kazi ya kuchoma chips majira ya usiku.
Sawa.
Mchana nakuwa nimepumzika.
Sawa.
Nikapewa kazi, kwa kuwa nilikuwa mzoefu, nikafanya ile kazi
Kwa hiyo ulipofika ni kulikuwa hakuna shida shida kuhangaika, kazi kweli ukaipata muda huo.
hapa. Yaani hakuna, nilipata kazi tena nikapendwa sana, maana dawa niliyokuwa nayo kwenye nafasi yangu ya kuuza chips, nilikuwa ninachukua dawa najipaka, nagusa viazi, natamka maneno.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kama ni kilo 30 40 zilikuwa zinaisha mapema, mpaka bosi sasa ikatokea hali ya kunipenda mimi.
Lakini ule mwezi wa kwanza, wa pili nilikuja nikampata binti, nikaanza kumtongoza, hali ya ujana sasa nimeshajisikia sikia.
Sawa. Ndio, ndio.
Nilivyomtongoza yule binti, sasa ile nataka kushiriki naye tendo usiku, mama mkwe alinijia.
Alikuijiaje?
Alikuja yeye kama yeye.
Yaani kwa mfano kushiriki tendo manake si mnakuwa mko ndani. Aya, umekaa pale kwa hiyo mama alitokeaje yani huyo mama?
Alitokea, nishangaa naitwa.
Mm.
Akasema hicho unachotaka kukifanya usikifanye, maana utaharibu vingi.
Yeah.
Nikamwambia mama, umekuja?
Yeah.
Akasema mimi kila siku lazima tujue unavyoendelea.
Wanakuangalia. Mhm.
Nikamwambia sawa, lakini mimi naendelea vizuri. Akasema lakini usifanye hiyo njia, utaharibu vitu vingi kwako na hutokuwa mwaminifu kwa watu. Ndio maana nimekuja kukuwahi nikakwambia. Kwa maana kinachokiwaza sisi kila siku lazima tukuangalie.
Sawa.
Na ujitahidi huu mwezi ukiisha rudi nyumbani, maana tayari tulichopanga tumeshakifanikisha.
Sawa.
Nikamwambia sawa, nimekuelewa mama. Nikauliza mke wangu ni mzima yeye. Lakini sasa nilipopata kufikiria kurudi nyumbani akili zikanishinda. Sasa kama ninachokitaka napata, kwa nini nirudi kule?
Yeah.
Nikasema nitamwambia mke wangu aje. Ila sasa ile hali ikawa inaenda na shuka ya kuwa naye ya kufikiria sana mke wangu.
Mm. Kumwaza hisia juu yake zikawa zinakufa. Aha.
Sasa sijui walitumia nini wao, baadaye nilikuja nikajua, ila wakati sikuelewa.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Nilijishtukia niko natembea, yani akili imeniingia ghafla, nikabeba begi, nikachukua pikipiki, nikaondoka.
Mm. Mm. Wewe tu mwenyewe.
Yani mimi sasa ile hali ya kuchukua pikipiki, kuna mtu pale stendi nilichukua pikipiki yake.
Mm. Ndio.
Ameanza kunifundisha fundisha, lakini kana najua kuweka gia na kutoa. Nikapita shedi, nikajaza mafuta na pikipiki yake na kabegi huyo, nikaanza safari.
Kwa hiyo uliondoka ukiwa unaendesha pikipiki yake, sio kama alikupandisha. Sawa.
Niliendesha mwenyewe, ile akili kaniambia nazi huku nyumbani. Yaani ufahamu wote wa kufanya kila kazi ukabadilika, nikawa ninafikiria mke wangu nyumbani.
Ule mzigo wako wa kikopo kile na wewe kile kimvuli.
Vyote nilipitia kabegi, nikachukua kabegi nikaondoka nako.
Aha.
Nikaenda, nimefika Runzewe.
Mm.
Nilipata ajali kubwa sana.
Sawa.
Beria, kuna sehemu beria inaitwa Msalabani pale.
Mm.
Ndio nilisikuiona ile beria, nilienda nikataka kuigonga, nikaparamia kituo cha pale cha beria.
Mm.
Sasa nikawa nimeumia kila mahali. Sasa wakaniambia ulikuwa unaenda wapi?
Mm.
Mimi naenda, kaambia nimetoka kupeleka mwanafunzi, ninaenda nyumbani.
Mm.
Nyumbani wapi? Ni Munzani.
Mm.
Hai. Sasa mbona umeumia, tutafanyaje? Una ndugu yote? Nikasema sina simu.
Mm.
Cha kufanya hapa huwezi ukaendelesha tena pikipiki, ni usiku wa saa 3.
Mhm.
Sasa nyakati hizo ninapita, kuna wale waimbaji wa Rwanda walikuwa wametoka Dar es Salaam kufanya uimbaji wao.
Ndio.
Gari likapita wakaisimamisha.
Ndio.
Nikapewa lift kwamba mpeleke mpaka Nyakanazi apate matibabu pale,
Mm. Mhm.
ili akimaliza
Mm.
ataendelea, atarudi kuchukua pikipiki yake alete na vibali vinavyohusikana na hiyo pikipiki.
Sawa.
Sasa mimi walivyonifikisha pale Nyakanazi wakaniacha pale na begi langu wako kabegi kadogo nako.
Mm. Unako tu. Mm.
Sasa pale kituoni kuna askari nilifika, nilivyotamka neno nikashangaa, ameniambia kwamba mimi nitakupa hela ya kulala guest, ila kesho tutaangalia tukusaidieje.
Mm. Sawa.
Kanipa shilingi 10,000, nikaenda guest ya 5,000 nikalala.
Mm.
Asubuhi sana nikawaza naenda kule, nikamwambia mimi naomba niende Munzani kufuata vitambulisho.
Mhm.
Sasa mimi ile gari ilivyoniacha pale nikawa nimelala mpaka asubuhi, nikapanda gari mpaka Munzani.
Mm.
Nifika Munzani nauli ilikuwa ni shilingi 3,000, nikabakiza 2,000
Mm.
na nilikuwa na shilingi 8,000 pembeni.
Ndio.
Nikapanda pikipiki mpaka kule nyumbani.
Ndio.
Ile tu nimefika nilipokelewa, lakini wakaniambia kwamba tulichokiona ndani ya ufahamu wako si sahihi.
Mhm.
Takiwa rudi kwa mganga,
Sawa.
tukurudishe kwa wazee tuzungumze nao.
Ndio.
Sasa kuna mganga mkubwa sana kule Kigoma, ni maarufu, nadhani anafahamika, anaitwaga Mahara, nafahamika sana.
Sawa. Mm.
Sasa tukawa tumeenda kule, kazungumza naye, akasema mtu ana nyota kubwa sana.
Mm.
Yeye aliniambia wazi, mama mkwe mwenyewe na mke wangu, akasema huyu mtu ana nyota kubwa sana ya utajiri, ana watu wengi ambao wanamfuata.
Nani alikupeleka? Sawa. Mm. Mm.
Akasema sasa huko asirudiko,
Mm.
mtatafute mbinu ya kutafuta kazi zingine.
Sawa.
Sasa nikaja nikapewa masharti. Nilianza nikaambiwa kwamba wewe kuna sadaka unatakiwa kutoa.
Sawa.
Sadaka gani? Akasema watakupa maelekezo hao, maana ni wenzangu.
Sawa.
Sasa mama mkwe wangu hakutaka kunifunua, alienda sijui akazungumza nao kwa baadaye alivyonielekeza.
Mm.
Akazungumza na akasema huyu tukimwambia sadaka ya damu sasa hivi itakuwa ni ngumu, hawezi kuamini.
Mm. Sawa.
Tumwache aende.
Mm.
Nikaambiwa kwamba sasa unataka ukatafute maisha wapi? Nikamwambia mimi
Mm.
si nataka nielekee Karagwe, nasikia kuna kazi ya kahawa. Maana kule Bukoba nyumbani nilikuwa na shamba lakini ilikuwa linaendeshwa na wengine.
Sawa. Mm.
Sasa yule mama aliyenilea Bukoba akawa anatamani sana kuniona.
Sawa. Mm. Sawa.
Mimi sasa nikatulia. Baadaye mama walinitafutia nauli 20,000, wakanipa nauli ya kufika Karagwe kutoka Benako ni 8,000, kutoka pale Benako kuja Mzani 3,000, kutoka Mzani kuja Msagamba 4,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijumulisha hapo nilipewa 20,000.
Mm. Mhm.
Nikapanda nikapewa dawa zingine na kile kile kivuli changu. Akasema kwamba wewe unachelewesha muujiza.
Sawa.
Wakuu wameshakubali kukubariki lakini bado natamani. Nikamwambia sasa mimi nifanye nini?
Mm.
Inabidi uende utafute hela.
Sawa.
Kishapata tu hata 10,000 uniambie.
Mm.
Nikaenda nikafikia Karagwe sehemu ya kukata, ya kufanya kazi za kawaida za kilimo, kukata nyasi za ng'ombe.
Ndio. Sawa.
Nikafanya mwezi mmoja kwa 20,000.
Yeah.
Nikatulia. Sasa nilivyoipata ile 20,000 nikazungumza na mama, akaniambia tulijua kama umeipokea.
Sawa.
Sasa njoo tukuelekeze kazi ya kufanya. Nikasema sawa, lakini uwezo wa kuja huko sasa hivi sina, tutakuijia. Akasema tutafanya kikao tuje huko
Wao waje.
Karagwe.
Ehe, eh.
Basi mimi sikuona shida, maana nilijua.
Mm.
Sasa usiku kama baada ya siku mbili walinijia.
Walikujaje? Kwa staili gani?
Yaani sijui, maana mimi nilipokuwa nimelala nilishtukiwa naamushwa.
Yeah.
Tumekuja kutembelea.
Wakiwa na muonekano gani?
Muonekano mama alikuwa anakuja kwa muundo ule, lakini alikuwa anavaa vazi fulani la kumkata mabega.
Sawa.
Sasa kuna vingine alikuwa anasema kwamba tumekuja na wakuu wenzangu, ila tumeagizwa
Ndio. Mhm.
na malikia ambaye ni mkeo kwamba sasa ni wakati wa kufanikisha.
Mm. Mhm.
Wakaniongezea dawa, wakasema hizi dawa hautoweza kufanywa kitu chochote na mtu yote, wala mchawi wala kuibiwa, ila tafuta kazi utakayoipenda uwaze kufanya.
Sawa.
Kadri utakachotaka kufanya, kabla hujataka, kama unaenda kuuza biashara, uingie ndani ufunue kama kawaida, sheria ufate, halafu utamke jambo moja.
Mm. Sawa.
Kitatoka hichi, huyu mtu wako atatoka, utamwagiza huyu mtoto atafanya kitu unachomwelekeza.
Sawa.
Basi kama kitu nataka ukiuze 10,000, tamka 10,000 hiyo hiyo ndio itakuja.
Mhm.
Mimi nikakaa. Nilivyomaliza kuwashukuru wakaondoka. Kesho yake mimi nikawaza Karagwe kazi ya kufanya nini. Nikaona nichukue chumba cha 3,000, nikanunua na mikeka miwili, nikabakiza kama 12,000.
Ndio.
Sasa 12,000 nikawaza acha nianze kuwa nanunua ndizi moja moja, naenda kuipeleka sokoni nauza, maana pale ni karibu, ndizi zinakuwepo karibu sana na masoko.
Sawa. Sawa.
Basi mimi siku ya kwanza nikakata, nikanunua ndizi tatu za 3,500, 3,500.
Ndizi tatu unamaanisha ni ule mkungu wa ndizi ambao zinakuwa nyingi nyingi moja.
Mkungu mzima kwa 3,500.
Sawa, sawa. Mm.
Lakini mimi nilivyomaliza kuzinunua zote tatu, nilifunua kopo nikagusa ndani, nikatoka nikaenda nikazigusa, nikasema hizi ndizi naziuza 10,000 10,000 na nifanikishe 10,000 10,000.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Basi mimi nikabeba ndizi zangu kufika sokoni,
Mm.
mpaka nilikosa wateja, mpaka wateja walikosa ndizi.
Kwa nini? Aha.
Ndizi za wengine zikasimama, wakasubiri mimi niuze.
Mm. Mhm.
Nikauza ndizi tatu 30,000.
Sawa.
Nikakata ndizi tena nyingine tano, nikazilia zikaisha. Kwa siku moja nilikuja kufika jioni na laki karibia na nusu siku hii, na nimeanza na 10,500.
Siku moja. Moja. Ndio.
Basi mama nikamweleza, akasema vizuri,
Mm.
naona unaendelea kuinuka.
Sawa.
Sasa zile ndizi nikafanya kazi.
Mm.
Sasa baadaye nikasikia
Mm.
kuna kazi, kuna kiwanda kimoja wanakoboa kahawa, msimu ulikuwa unafika wa mwezi wa 7.
Ndio.
Sasa roho ikanituma kwamba kwa nini siende pale.
Kwenye kahawa hapo.
Nikaenda kwenye kutafuta kazi, sababu mimi nina nyota.
Yeah. Kwa hiyo biashara ya ndizi uliachana nayo?
Niliwaza wakati huo, ila nikaendelea.
Sawa.
Sasa nilichokifanya, nilimtafuta rafiki yangu niwe naweka ndizi, halafu yeye anakuja anafanya nini?
Sawa. Mm. Mm.
Ananiuzia mimi, nafanya ile kazi ya usiku.
Sawa.
Nikajipaka dawa, nikaenda pale. Kweli nilipofika pale nilipata kazi haraka, ambayo kwa mwezi nilikuwa nalipwa 300,000 usiku, kufanya kazi ya usiku, ya shift ya usiku.
Sawa sawa. Mm.
Mimi nikafanya kazi, nikauza na ndizi.
Mhm.
Lakini zile ndizi nikaona kwamba za kuwa nikitaka kupakia kama gari ndogo ya zile ndizi 35, vile gari vidogo, inabidi niende kuzishanting nje na mji.
Mm. Ndio.
Nikasema hapana, sasa niache nimuite mwanamke aje ndio afanye hiyo kazi.
Sawa.
Mimi nikaa nimemtumia nauli mwanamke, akaja.
Mm. Yule yule?
Kanunua godoro, tukakaa. Sasa tukaanza sasa kutumia dawa.
Mm.
Sasa nikaa nina dawa ya mvuto, marafiki wakanipenda, kiwandani nikawa na jina, nikapewa kazi kubwa ya kusimamia uaminifu kaonekana, mkurugenzi akanipenda kweli.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nilipomaliza miezi mitatu nilikuwa tayari nina fedha nyingi.
Sawa. Sawa.
Nikaachana na ile kazi, sasa nina mtaji karibia milioni na sehemu.
Sawa.
Nikaamua kufanya kazi ya udalali wa mazao.
Mm.
Ndizi nikazi stand up, lakini kuziuza sokoni, ila mtu akiniletea kumfanyia ushantingi wa ndizi fuso nzima ninafanya.
Mm. Sawa.
Sasa kuna baba mmoja aliyeniona kwenye vijio, kuna sehemu tulikuwa tunakaa vya madalali wadogo wadogo pale Mrushaka.
Ndio.
Akaniambia sasa wewe
Mm.
naona una bidii ya kutafuta hela,
Mhm.
ila pesa unazozitafuta
Mm.
siwezi ukazipata kwa njia ulionayo hiyo, inabidi uongeze maarifa. Sasa nikajiuliza, huyu amenijuaje?
Ndio.
Mimi ninachokiwaza niambia, wewe unawaza nimekujuaje? Mimi nimekujuaje?
Mm.
Mimi nimekujua, ndio maana nimekupa akili hiyo.
Yeah.
Nikamwambia basi wakati wa Mungu ukifika nitapanda viwango.
Yeah.
Alivyoniona unaambiwa yeye baadaye alienda kakaa na wakuu wake. Sasa wao kumbe walikuwa kwenye chama cha Freemason kikubwa. Unajua Freemason na wachawi utofauti ni majina.
Mm. Sawa.
Hawa wanatumia nguvu za madawa, hawa wanatumia nguvu za mashetani, za mapepo yenyewe. Kwa hiyo wao wanakuwa wako juu ya wachawi, maana wao hawana uchawi wa kuua kwa sababu za ovyo ovyo.
Sawa. Ah, sawa.
Basi wakakaa wakasema kuna kijana ni dalali wetu mdogo, huyu tukimuinua anaweza kawa ni mtu mzuri sana.
Mm.
Sasa siku moja akaniita nyumbani kwake, akaniambia, Jonathan,
Mm.
wewe una bidii na uko tayari ukipata njia nyingine unaweza ukafanya.
Ndio.
Mimi nikamwambia hilo tu.
Mm.
Naweza nikafanya.
Shida ni pesa.
Shida mimi nataka pesa tu.
Mm.
Ilikuwa ni 2011.
Mm.
Hapo sasa mke wangu amekuja alikuwa amejifungua na katoto kachanga.
Yeah.
Akaniambia sasa leo usiku nitakuja kukuchukua nikupeleke.
Sawa.
Akaja mida ya saa 2 alinipeleka sehemu ya baa kwanza. Tukakaa tukazungumza. Tulivyozungumza mimi na yeye, akaniambia kiufupi nataka upande daraja mahali ulipo utoke. Lakini kabla ya hapo nilivyoendelea kutumia zile pesa za madawa, baadaye mama mkwe aliniita kwamba nimehitajika kwenye kilinge.
Eh.
Wakaja wakanipeleka huko, wakaniambia sasa wewe umevuka viwango, sasa heri pesa unayoitafuta huwezi ukaipata kutumia hizo njia, inabidi utafute uzoefu mwingine kuliko sisi.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Maana yeye mke wangu yeye alipewa kuyamiliki yale majini, lakini uwezo wa kumpatia fedha inavyotakiwa ikawa ni ngumu, maana yeye alikuwa bado wanasema hajafikia viwango vile vinavyotakiwa.
Sawa.
Sasa mimi nilivyorudi nilipewa sadaka, nilitoa kwanza, maana nilitoka nikaanza kuwa natoa kuku, natoa sadaka ya kondoo kule kwa waganga ili kusudi nipate hela nyingi.
Wapi huko? Kwa hao mama au wapi? Aha. Hiyo ni kabla hujaenda kwa yule ambaye mmeenda bar. Sawa.
Sasa baada ya kuwa nimeambiwa huku kwamba nataka nitafute ngazi ya juu zaidi, ndo sasa huyu alikuja akaonana na mimi akaniambia kuna mahali nikikupeleka wewe, kwa sababu hii nguvu unayotumia unaweza ukabadilishiwa nguvu ukapata hela nyingi unayotaka utafanya.
Eh. Sawa. Ndio. Ndio.
Nikasema mimi nipeleke. Kweli nilikuwa ni shujaa sana
Aha.
wa pale.
Ndio.
Sasa usiku nilistajabu, siku moja usiku mida ya saa 6 kamili nishangaa ninaamushwa kitandani kwangu, mke wangu akawa kama vile hajanielewa mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa lakini mimi kuamshwa kwangu niliamshwa kivuli.
Kivuli.
Mwili ukabaki pale. Yaani kama vile nafsi ndio ilitolewa.
Sawa.
Kuna mtu wao walikuja wameongozana watatu
Mm.
na yule mtu mwingine wanne alikuwa mbele yao, lakini yule mtu ndio kama alikuwa anawa direction. Maana mimi baada ya kuwa ameninyoshea mkono,
Okay. Mm.
alinishika mkono nikatoka mimi, ila nikajiona niko tena pale.
Sawa.
Huku nimetoka lakini najiona nimelala pale.
Mm. Mhm.
Tukaongozana tukaenda. Yaani sasa kwenda kwetu, yaani mimi nilikuwa nashangaa, tulipita sehemu ambapo ni ngumu sana, mimi sikuielewa nimeingiaje.
Aha.
Tukapita kwenye sehemu ya kuta.
Mm. Yaani kama hapo nyuma yako.
Kwenye pembe, kwenye usquare ndio tulipita, lakini anatangulia mtu huyu ndiye wengine wote wanafuata.
Ah, pembe ya ukuta. Eh. Sawa.
Tukajikuta kuna sehemu tulienda, sikujua ile njia tulipita njia gani.
Mm.
Tukajikuta tuko kwenye kikao sehemu, sasa tumemkuta mtu mwingine yupo pale amekaa, wakampa heshima. Sasa wakamwambia kwamba huyu mtu ndio yule tuliyekwambia.
Sawa.
Wakasema, Jonathan, karibu, huu ni wakati wako wa kufurahia mazuri.
Mm.
Sasa ile sehemu tuliyoikaa ilikuwa ya maajabu.
Yeah.
Ni chumba kinaonekana ni chumba, lakini kimefungwa sealed, ila pembeni yake kuna kama kitu kama kioo, naye amekaa kwenye kiti fulani, wale wamekaa wawili wawili hapa, mimi ndo nikakalishwa hapa.
Mhm. Mhm.
Wakasema uko tayari? Nikasema mimi shida yangu nipate pesa, hilo tu.
Sawa. Mm.
Na nikaambia mimi wakaniambia wewe unaweza kuzimudu pesa? Nikaambia hata kama mngeniambia kutoa maisha yangu,
Mhm. Uko tayari?
mimi niko tayari nipate pesa.
Sawa.
Sasa nilikuwa najua kwamba ni ngumu sana kwa pale, labda hawezi kuniomba hivyo vitu.
Eh. Ah, ndio maana ukatamka. Eh.
Sasa wakaleta yule mkuu akanyosha fimbo sehemu, ikatokea kitabu.
Eh. Eh. Ndio.
Wakakileta hakina kalamu, kitabu cheusi kina nyota mbili juu zile za kubebana kama zile za bendera ya taifa la Israeli
Ndio. Ndio.
kwa juu, halafu juu kimechorwa hapo kuna tualama fulani twa hivi kidogo tumepanda juu ya ile nyota.
Eh.
Sasa akaniambia ufunulie ukurasa wake, akasema maisha ya ukurasa wako ndio yanaanzia hapa
Aha. Ah, pointi ikatoka mfungulie
wake.
ukurasa wake. Sawa?
Akasema saini hapo,
Mm.
akasema utatamka neno, akanielekeza mimi nitakavyotamka. Basi mimi nikawa akasema wewe andika unavyojua kwenye huo ukurasa wako. Nikawa naandika sasa, nikawa naandika mimi, yani naandika tu, sijui kusoma na kuandika, lakini nikawa ninachora ninavyoandika mimi.
Mm. Yeah.
Hii ndio maandishi yanajichora sasa.
Okay.
Mimi Jonathan, lakini yanajichora kwa damu.
Na yanajichora kwa usahihi wewe ukiwa hujui kuandika na kusoma. Sawa.
Mimi Jonathan Mikael Rwehumbiza nimeyatoa maisha yangu kumtumikia Mungu wangu kwa uaminifu, na niko tayari kwa maisha yangu yote mpaka nitakapotoka, na chochote kitakachokihitaji kuanzia leo atachukua, nitampatia.
Aha. Mhm.
Ndugu zangu wote, familia yangu yote nimewaweka kuwa watumwa wangu, na sadaka itakayohitajika watachukua wanapotaka, kuanzia ndugu zangu.
Aha.
Nikamaliza pale, yani namaliza kuandika, naandika ninavyoandika, lakini mistari iko vizuri na maneno yanaandika kwa wino wa damu.
Mm. Wino wa damu.
Hey.
Aha.
Basi wakaniambia sasa usubiri,
Mhm.
urudi nyumbani ukae. Nilikabidhiwa kitu wakati huo, kabla ninataka kuondoka, aliniita akaninyoshea fimbo.
Yule yule mkubwa mkubwa.
Akaninyoshea fimbo, wakacheka, nikapewa kama vile, yani kama mimi wakati nainywa nilisikia kama ina harufu ya zabibu zabibu.
Kinywaji, divai.
Kwenye yani kama, yani mimi nilisikia kama divai, lakini baadaye nilikuja kuambiwa ile sio divai, lile ni agano ambalo unakula, ni damu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa nilikuja nikaambiwa, sasa baadaye nikapewa kitambaa kidogo kama mfumo wa leso.
Ndio. Mhm.
Wakasema hichi kitambaa utaenda nacho, je, uko tayari? Nikasema mimi niko tayari. Wakaniambia kwamba sasa kuna ishara tutakupatia, ukitaka kusema na sisi au kutamka lolote, chukua hichi kitambaa, unafanya ishara fulani, unatamka vitu vingine, huyu aliyekuleta atakuelekeza.
Sawa.
Sawa. Sasa ilivyotokea hapo, tulikuja, mimi nilikuja kujikuta tena, nilipoteza ufahamu, nilikuja kujikuta nimesharudi kwenye mwili wangu kitandani, nimelala.
Sawa.
Sasa baadaye yule baba alikuja akanipigia simu, nikaenda kwake, akaniambia sasa, jana unakumbuka
Palipokucha. Palipokucha. Sawa.
unakumbuka ya jana Sawa.
Sawa.
Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili, utaitwa kwenda kutambulishwa rasmi na kuanza kupewa nguvu za kumiliki pesa.
Mm. Sawa.
Nikasema sawa.
Mm.
Sasa wakati huo mimi nikakaa kawaida, nikaenda na majukumu yangu ya kawaida, lakini maisha kama yamebadilika sasa kidogo.
Sawa.
Kwa nini maisha yalibadilika? Nazungumza hivyo, maisha yalibadilika kwa sababu nilianza kujisikia mwili wangu una vitu vingine vinavyouendesha.
Ah, sawa.
Sasa nilivyoenda kumuuliza, kaniambia sasa hivi haujiongozi, unaongozwa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo lolote unaweza ukalifikiria, wao wanalijua na wanakupa taarifa.
Sawa.
Siku ya Jumatano ndipo sasa tena usiku tu nikafatwa, nikapelekwa pale
Mm. Mm.
kwa yule mzee, akasema Jonathan, sasa unataka uanze kumiliki fedha, mtaji ulio nao huo huo ndio unatakiwa uinukie.
Uanze nao. Mm.
Lakini akasema utafute pale kwako sebleni, Kwanza waliniomba, waliniambia nikutane na mke wangu akiwa kwenye siku zake.
Mm. Ah.
Niliagizwa baada ya maelekezo, niliagizwa kwamba hii siku ya tatu kirudi, ujitahidi umsubiri mke wako anakaribia kuingia kwenye siku, mueleze, anajua kwa sababu yeye ndio mlianza naye huko njia za kawaida kwenu. Sasa hivi wewe hutumii tena madawa yale, madawa hata kama ungeliyatupa
Mhm. Sawa.
hayana kazi tena, maana sasa hivi nguvu ulizonazo zinazidi yale madawa.
Sawa.
Ila tunataka damu ya siku za mke wako, ila ufanye naye tendo.
Sawa.